Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Wamambwe ni kabila la watu wanaoishi Tanzania katika mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga. Wapo pia upande wa Zambia, huku asili ya kabila lao ni Zambia, hasa eneo karibu na mji wa Mbala. Lugha yao ni Kimambwe. Wamambwe na Warungu wanaongea lugha moja yenye lahaja mbili. Ukisikia wanaongea utafikiri Kifipa, lakini maneno yao mengi wanapenda kuchanganya na Kiingereza. Ni kabila ambalo kwa kuongea wanafanana na Walungu. Utofauti wao upo kwa mambo madogo madogo kama vile ngoma za asili, adabu, usafi, ukali na haraka ya kuongea. Asili ya Wamambwe ni upole, wakati Mlungu hataki mchezo, ila Mambwe akichukia anachukia kweli kweli. Ni wakulima wa maharage, mahindi, ulezi, mhogo, viazi na mboga za majani. Vile vile kama jamii nyingine za Kibantu ni wafugaji na wawindaji wadogo wadogo. Wanapenda kula ugali kwa maharage na mlenda uitwao mpondesha, yaani mlenda mzito. Koo zao kwa upande wa wanaume mara nyingi huanzia na si, kwa mfano Sinyangwe, Sichula, Siame, Sikonda, Simfukwe, Sichone, Simuyemba, Simpokolwe, Simte, Sikaumbwa, Simchile, Sipanzye, Sikalumba. Kwa upande wa wanawake koo zao mara nyingi huanzia na herufi na, kwa mfano na Nyangwe, na Chula, na Mfukwe, na Yame, na Konda, na Chome, na Muyemba, na Mpokelwe, na Mte, na Kaumbwe, na Mpazye, na Kalumba na kadhalika. Kumbe Wafipa asili hawana majina hayo, ila wenyewe utasikia Nandi, Kapufi, Kipesha, Chula, Ngua, Nyami na mengineyo. Ukoo mkubwa wa kichifu kwa upande wa kabila la Wamambwe ni akina Sichula kama vile Katazungwa, Mfwambo, Mwamba, Sokora na kadhalika. Wakati kwa Walungu ni akina Sikazwe na Sichilima kama vile Tafuna, Kapembwa, Zombe, Londe na kadhalika. Halafu tabia yao, mtoto mdogo anapomuita mtu mkubwa kuonyesha heshima lazima muite kwa wingi, yaani mtu mmoja anaitwa kama watu wengi. Mfano, baba kwa Kimambwe huitwa tata, lakini kiheshima ataitwa ya tata. Mama huitwa mayo, kiheshima ataitwa ya mayo. Vile vile Wamambwe ni wafanyabiashara ya mazao ya mahindi na maharage. Ukiangalia kwa upande wa Wamambwe walioko Zambia, wamepiga hatua kutokana na miundombinu waliojengewa na taifa lao. Ndio hata waliosoma sana wanapatikana ile nchi. Tatizo linalowasumbua kwa upande wa Tanzania ni miundombinu mibovu kiasi kwamba jamii hii inaonekana kama haipo Tanzania. Ndio maana watu wengi huonekana kama kabila geni nchini. Hii ni HMG na hili ni kabila la Wamambwe, Back to Wamambwe Movement.